Oh, duniani tunapita, ni mapito, yalele mame, tunapita.
Na leo yani upepo bwana.
Hizi ndio shani za Mwenyezi Mungu mume wangu.
Sawa. Na maisha yale ya mjini tuliyoyazoea huku tumekuja ndio hivyo, unaona bwana, ndio kwetu sasa hivi.
Ni kijoto hiki, kijoto hiki.
Na pengine umauti unakuja kutukuta. Maganya.
Naam.
Jua lote hili. Mbona mnazurura zurura? Hata mjihurumie.
Hapana baba, nilikuwa kwenye mabanda, nilikuwa huku nanyosha miguu kidogo.
Haya, na huyo juu mwezi yuko.
Eh?
Mshapendeza tayari.
Hamna.
Ulikuwa unanyosha miguu imepinda.
Hamna, nilikuwa tu huku tuna tembea tembea huku.
Haya, nilichokuitia hapa, hebu naomba kaniletee kitoweo huko.
Haya.
Wakati mwingine, wakati wa jua pumzikeni. Miembe ipo, mnakaa kwenye kivuli.
Hawezi, hawezi, hawezi.
Yani
Yaani kama wanalana fulani hivi mume wangu, nafikiri kawaida.
sio lakini wanatuongezea siku za kuishi.
Odi, odi, odi. Wenyewe odi. Asante. Asalamu alaikum.
Alaikum salaam.
Habari ya masiku bibi.
Nzuri, sijui nikusaidie nini?
Ah, nilikuwa ninamuulizia Salama.
Hayupo.
Hayupo, ametoka au?
Salama kaolewa. Tena harusi yake ilikuwa leo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Salama, Salama kaolewa?
Ndiyo. Kuna jingine?
Okay, samani. Unaweza ukanielekeza anapokaa?
Isa, nikuelekeza anapokaa ili nini kitokee?
Nimekuambia nina shida naye.
Siwezi.
Haya, sawa. Asante.
Salama mke wangu.
Abe mume wangu.
Kwenye maisha kuna starehe nyingi sana za maisha ya mwanadamu, lakini starehe ya kwanza ni mtu kuwa na mwenzi mwema na bora. Wewe ni mwanamke bora sana kwangu. Siwezi kusema kwamba eti wewe ndo mzuri kuliko wote, hapana, ila mimi nakupenda zaidi wewe. Mimi hivyo.
Asante mume wangu, hata ninakupenda pia, tena zaidi yako.
Asante. Siku zote nilikuwa naitamani siku kama ya leo, so nimefurahi sana kukuoa kwa sababu wewe ni mke wangu halali wa ndoa kwa sasa. I love you.
Love you too. Kuuliza, umefurahia siku yetu?
Sio kufurahia tu, unajua namna ya kunifurahisha. Wewe ni fundi. Naweza kusema wewe ni fundi wa mafundi. Upo vizuri.
Asante, naomba nikukisi.
Huyu Maganya naye vipi? Yaani kuku hapa tu
Atakuwa ameenda kwenye mabanda.
Mabanda gani bwana? Hapa tu jirani hapa angekuwa ameshafika.
Mwanao huyo mgeni anafanya.
Maganya. Sasa wewe nimekutuma mimi ukalete kitoweo.
Baba, baba.
Wewe unaenda kuleta kakuku gani haka?
Baba, si umesema nikalete kitoweo jamani. Eh?
Sasa wewe yeye anaweza kuwa mgeni.
Sasa baba, ungesema kwamba nilete kitoweo gani sasa?
Ah, nikalete mbuzi.
Mimi nikajua kwamba ni hiki hiki.
Ah. Umenielewa sasa? Kalete mbuzi sasa. Maganya bwana. Sio wakati.
Maganya na Juru jamani.
Yaani hawa wao kunywa pombe. Au anavuta huyu Maganya huyu.
Wamelogwa. Mbona sasa tuna mwanao?
Kaka, samahani bwana, njoo mara moja. Aisee, unajua wewe ni mwenyeji maeneo haya.
Ndio.
Kuna dada mmoja nilikuwa namuulizia, anaitwa Salama. Ametoka kufunga ndoa leo asubuhi. Sijui unaweza ukawa unamfahamu.
Salama. Ya, ndio namfahamu.
Ah, okay. Ana dada yake mmoja anaitwa Minza, si ndio?
Yeah, ni mwenyewe.
Ah, ndio huyo huyo. Nilikuwa naomba unielekeze anapokaa.
Anapokaa mwana.
Eh.
Sawa. Umeona hii njia? Utafuata hii njia, kona ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Ndio.
Kuna nyumba iko mbele yako pale.
Kona ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Yeah.
Nyumba nitakayoikuta.
Eh, ndo pale pale. Eh.
Sawa, nashukuru sana.
Haya, asante.
Asante kaka.
Haya.
Ah.
Mume wangu.
Naam.
Aliyekuwa mume wa Salama alikuja.
Kafuata nini?
Kwanza kauliza Salama yuko wapi? Nikamwambia alishaolewa na mji wake. Akasema ni wapi alikolewa nimtajie. Nikamwambia siwezi kufanya hivyo.
Umefanya vizuri kwa sababu ungemuonyesha sehemu ambayo alikoolewa Salama, tutavunja ndoa ya watu.
Ni kweli, kwa sababu kwanza alishamwacha na akampa talaka tatu. Sasa kafuata nini tena?
Nashangaa watu wengine hawa bwana.
Tuachane naye tu.
Oh, duniani tunapita, ni mapito. Yalele mame, tunapita.
Watoto wako.
Ah, watoto hawa bwana. Ah, yani mimi
Ila wanatuongezea siku.
Wana raha yao, maudhi basi.
Yaani, choka.
Tulia sasa na wewe, usije ukasema tena nikabadilisha.
Nisogeze huko basi, hata kama nimesema mbuzi sasa ndio unaletea miguuni.
Usije ukasema tena ngamia. Haya, tulia bana.
Ngamia tena.
Eh, unaweza ukasema tena ngamia bana.
Tena umeleta dume eh. Ah, haya beba twende tukachinje huko.
Sasa ndio napigaga vichwa hivi ndio maana mimi naogopa.
Ah. Harakisha bwana. Akili za huyu bwana.
Bwana mimi niwaletee kisu.
Mume wangu, kuna kitu nataka niongee na wewe leo. Unajua mwanzo nilikuwa sikuamini hata kidogo.
Najua, lakini nilikuwa sijui kwa nini ulikuwa huniamini. Kwa nini ulikuwa huniamini?
Isa alikuwa ni Muislamu mzuri sana, tena ni mcha Mungu kama ulivyo wewe. Na zaidi hapo alikuwa swala tano mzuri sana. Lakini tulipokuwa tukifanya tendo la ndoa, tunapomaliza tu alikuwa akinihitaji kinyume na maumbile.
Subhanallah. Kinyume na maumbile?
Na ndio maana nikawa nahisi na wewe unaweza ukawa hivyo kama yeye, ila kwa sasa nakuamini sana mume wangu na nakupenda sana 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 kuliko mwanaume yeyote yule.
Salama. Labda nikwambie kitu. Kwenye hii dini yetu kuna watu wa aina mbili. Kuna Muislamu na mcha Mungu. Muislamu haoni kazi yeye kufanya jambo la
Mwenyezi Mungu akiamini kwamba kesho ataenda msikitini, ataswali, ataomba msamaha hivyo. Lakini mcha Mungu hayupo tayari kufanya jambo ambalo Mwenyezi Mungu amemkataza, kwa sababu tayari anakuwa anamuogopa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo huenda Isa ni Muislamu na mimi ni mcha Mungu. Siwezi kabisa kufanya huo ujinga kwa sababu namuogopa Mwenyezi Mungu. Nakupenda sana.
Nakupenda pia. Mume wangu, niwahi kutafuta mahitaji. Si unajua muda umeenda.
Sawa. Sawa.
Ngoja basi niwahi kuandaa.
Sawa, ila niletee chumvi.
Wewe naye kwa machungwa wewe.
Baba Na mama, kama alivyokuwa amewaambia Sheikh Isa kuhusu ugeni, na ugeni wenyewe ndo huyu hapo mgeni amefika.
Naam. Sawa bwana, sawa.
Shikamoo mama.
Marahaba.
Bwana, karibu sana. Hapa ndio nyumbani kwa unasemaje?
Nashukuru sana wazazi. Kwa majina mimi naitwa Al Ahmed.
Naam.
Nadhani kama mlivyokuwa mmepewa taarifa hapo awali kwamba kutakuwa kuna ugeni.
Naam, naam.
Basi mgeni mwenyewe ni mimi.
Inshallah.
Lakini mimi ni mwakilishi tu.
Sawa sawa.
Ndio. Kuna ndugu yangu alitupia macho kwenu.
Mm.
Inshallah akaweza kuona kwamba kuna jiko.
Naam, naam.
Cha kumshukuru Mwenyezi Mungu ni kwamba yeye ni Muislamu na binti yenu ni Muislamu pia.
Ndio, ndio.
Ndio. Kwa hiyo nilikuwa nimepewa bahasha hapa ili niweze kuiwasilisha. Nadhani nikukabidhi mzee wangu.
Inshallah. Inshallah, karibu. Asante. Basi tumeipokea bwana, asante sana.
Nashukuru inshallah.
Naam, naam.
Tutakapokaa na kaka zake tutawapa jibu.
Sawa sawa.
Lazima. Kutoka mbali hawa, bwana. Pate riziki kidogo hapa.
Tena.
Karibu sana bwana.
Nashukuru sana.
Ndio. Ndio upate basi riziki kidogo, Sawa,
Jambo la Tutie baraka kidogo nyumbani.
Baada ya hapo basi unaweza ukaianza safari yako. Karibu sana. Na Allah atie wepesi katika barua hii.
Ho, duniani tunapita, ni mapito, yalele mame tunapita. Ho, duniani tunapita, ni mapito, yalele mame tunapita. Duniani tunapita, ni mapito, yalele mame tunapita. Jamani, tukumbuke duniani ni mapito, matatizo na ugumu wa maisha tunapita.
Baba, nadhani sasa ni wakati natakiwa niwaache mimi nirejee mjini.
Naam. Sawa sawa. Inshallah.
Ndio, ndio. Nadhani panapo majaliwa tutaonana tena,
Sawa kabisa inshallah.
lakini hapa katikati tutaendelea kuwasiliana.
Basi Allah awafanyie wepesi safari yako.
Nashukuru sana.
Sio mbaya sana.
Amina.
Ngoja nimsindikize mgeni.
Haya, sawa.
Jamani, karibu.
Haya, kweli.
Karibu tena jamani. Sisi tunapiga hapa.
Haya, kweli.
Haya, asante.
Karibu sana
Salimia nyumbani.
Amina.
Jamani. Fika salama.
Kula unavyopenda mwanangu. Kumbuka kuna jela.
Sawa.
Mume wangu. Poa, umeshindaje? Poa.
Sawa.
Ndio. Halafu navyokuja nahisi kama nimemwona Isa.
Isa?
Ndio.
Isa gani?
Huyu mtalaka wangu.
Mimi sipendi unavyotaja masuala ya Isa, Isa, jina la Isa, mimi sipendi unavyolitamka. Na Isa tayari mshaachana, bado unataja masuala ya Isa, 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 au bado unampenda?
Hapana, hapana. Nisamehe mume wangu, siwezi kurudia tena kulitaja jina lake mbele yako.
Wewe Isa fuati nini kijijini?
Basi naomba unisamehe. Siwezi kurudia tena kumtaja Isa mbele yako.
Nimekusamehe. Niambie.
Poa. Mboga. Ngoja basi nikafanye mambo nakula sasa hivi.
Basi nikusindikize hata kidogo.
Hapana mke wangu, acha niwahi nikajua ujio wa mjomba wangu kule.
Aha, mjomba wako. Nikusindikize hata kidogo lakini.
Hapana, nataka niende mwendo wa kijeshi.
Ah.
Togweza.
Basi msalimie huyo mjomba wako.
Haya, nashukuru mke wangu, ila naondoka, sitaki tena nije nikute mambo ya ajabu ajabu yanafanyika huko.
Hapana bwana, niamini.
Mtunzie bwana.
Usijali, niamini.
Haya, bye mke wangu.
Haya, sawa.
Hivyo mzee, mbona unatutia sana aibu eh? Yaani kweli mtu anakuja kutoa sijui mali sijui nini, unakuja kutukaribisha kwenye kibanda kama hichi, wakati kule hela zote ulizokuwa nazo kule za kuiba msikitini umejenga mjini. Ushindo hata kuja kujenga angalau hata kanyumba kazuri kule, tuleta kwenye kibanda hichi kama cha kutolea kapala.
Mbona una maneno mabaya kwa baba yako hivyo?
Mzee mjinga tu bwana.
Yaani wewe unajua nitakuja kufungwa mimi kwa sababu yako wewe. Wallahi nadhani nitakuja kufungwa kwa sababu yako wewe. Na zile nyumba za mjini kule uliwa nini? Ulijenga wewe?
Zile ulisaidiwa msikitini tu, zile za msaada msikitini ndio ulijenga zile nyumba na sadaka ulizokuwa unaiba.
Julu.
Shenzi mkubwa huyu. Wewe nitakuja utanipa mada kesi wewe. Mbafu kabisa.
Julu. Mbona wewe huna tabia ya kumheshimu babako kwa nini?
Mama, na wewe mwenyewe waga unaona aibu. Hivi unaona ni sahihi kabisa mgeni tulivyokuwa tunamkaribisha hapa anakuja kuleta mali, sijui posa, na nyinyi mnakaa kabisa mnasadadia kwenye kakibanda kama haka. Wakati kule mjini kule alikuwa na hela nyingi alizokuwa anaiba sadaka msikitini. Kwani asingekuja kujenga huko?
Churu wewe. Ngoja nikuache na mipombe yako hapa.
Oh, duniani tunapita.
Hela za sadaka zote alizoiba ndo kajenga mjini kule.
Yalele mame tunapita.
Hodi. Hodi.
Karibu.
Asante. Salama. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Habari za masiku?
Nzuri, unahitaji nini tusaidie?
Mbona mkali? Eh? Ah, sawa. Nimefika hapa, nina shida na wewe, nina maongezi na wewe.
Isa, mimi ni mke wa mtu. Wewe tayari ulishanipa talaka hizi tatu, unanifuata nini tena? Mimi nimeolewa, nipo kwenye ndoa yangu. Sitaki kabisa uje urudie tena kukanyaga hapa, sijui unanielewa?
Salama. Sikia nikwambie, mimi naelewa kila kitu kuhusu wewe, kila kitu kinachoendelea kuhusu wewe najua. Najua kwamba umeolewa na najua wewe ni mke wa mtu, sawa? Hakuna nisichokijua.
Ila
nimekuja hapa, nimekwambia nina maongezi na wewe.
Sitaki kuongea chochote na wewe, sijui unanielewa? Ulishanipa talaka tayari, mimi nimeshaolewa mke wa mtu. Unachonifuatafuata nini?
Salama.
Niache Isa!
Mbona kuwa mkali eh? Mbona kuwa mkali? Yes, nimekwambia nataka kuongea na wewe.